Ya kata hii tumeita ni kliniki ya kamati ya maendeleo ya kata. Tumekuja kwenu kwa dhamira ya kupokea na kuongea na wazazi pamoja na walimu. Ajenda yetu kuu ya kamati ya maendeleo ya kata, sambamba na haya yote mazuri tuliyoelezwa na walimu wetu, na wapongeza kwa kazi nzuri, lakini kamati ya maendeleo ya kata ya Tandika mlioiamini na kuichagua, yenye dhamana ya kusimamia sehemu kuu tano za maendeleo kwenye eneo la elimu, kuangalia watoto wanasomaje na changamoto zilizopo kwenye eneo la elimu. Kwenye eneo la afya, Daktari Ponsa yuko hapa kuangalia changamoto tulizonazo kwenye eneo letu la afya na matibabu ya wananchi wetu. Kwenye elimu na miundombinu, kwa maana barabara zetu, ni jukumu la kamati ya maendeleo ya kata ya Tandika. Maendeleo ya jamii, afisa maendeleo kasema hapa mambo mengi, ni jukumu letu la kamati ya maendeleo ya kata. Mwisho ni ulinzi na usalama wa wananchi wetu. Tandika oye! Kwa kuwa haya majambo matano muda huu si wake, leo tumekuja na ajenda moja ya sekta ya elimu. Tumekuja kuongea na wazazi wa Yusuf Makamba na Mabatini, lakini na walimu. Tusikilize changamoto zilizopo, tutoe majawabu. Walimu wako hapa wote, wenye viti wa serikali tuko hapa na diwani, wataalamu wa afya wako hapa, lakini leo tutajikita kwenye eneo la elimu tu. Maeneo mengine tutaitana kwenye vikao vyetu vya serikali za mtaa, mikutano yetu ya kata juu ya utekelezaji wa ilani tutakwambia, lakini kwa leo tu ni ajenda ya elimu peke yake. Ndugu wazazi, kwa nini tumesukuma kuja huku? Mmekuwa mkitupigia simu sana nyinyi wazazi, na wakati mwingine hata walimu wetu wapendwa, na wapigia wenye viti wa serikali walioko hapa, mnampigia diwani, mnampigia mratibu juu ya changamoto mbalimbali. Tukakaa tukakubaliana kama kamati ya maendeleo ya kata, tuna kila sababu ya kushuka kuja kukaa na wazazi, lakini kukaa na walimu, kutanzua mitanzuko. Kwa hiyo sasa, kabla hatujaenda kwenye eneo hilo, niwapongeze kwanza wazazi. Niwapongeze kwa mambo yote ya malezi magumu na mepesi yaliyosemwa na wataalamu wetu, lakini kwa upekee mmenipa furaha na mmeipatia furaha kamati ya maendeleo ya kata ya Tandika kwa kujitolea kujenga uzio wa shule ya msingi ya Yusufu Makamba. Hongera sana. Mkuu wa shule katoa taarifa hapa kwamba mpaka jana ilikuwa ni milioni 10 kasoro. Mmechanga nyinyi. Hongera sana. Tunawapongeza sana kwa juhudi zenu, kwa ushirikiano. Serikali bila ushirikiano wenu nyinyi mambo hayawezekani. Lakini pia niipongeze kamati ya maendeleo ya kata. Bwana Sharifu pale katoa mchanga, unaendelea kujenga. Na wenye vitu wamechangia sehemu mbalimbali, tofali, simenti. Na leo mimi niliomba mifuko 50 ya simenti. Baadhi ya mifuko iko hapa, tutakabidhi mbele yenu ili kazi ya ujenzi wa uzio iendelee. Ndio maana tumekuja kusikilizana hapa, tuzungumze kwa utulivu kabisa, na yale ambayo yanaleta minongono midogo midogo ya kutupigia simu hapa tuyamalize. Na ndugu wazazi, niwaambie, tunapoita vikao kama hivi vya kiserikali, maana yake ndio mahala sahihi pa kuongea. Usibaki na jambo, usibaki na jambo, na ukienda kusemea pembeni hututakii mema wewe. Mahala pa kusema ni hapa. Serikali yako yote ya kata iko hapa, tumeshuka hapa. Sasa simu zile mnazonipigia hapa ndo mseme. Lakini na walimu na nyinyi huwa mnaniambia tunapata ugumu kwa maeneo fulani fulani tunapoambia wazazi. Hapa nitawapa nafasi mseme. Mwenyeji wa mkutano ni kamati ya maendeleo ya kata, lakini walimu watajibu, kamati ya maendeleo itajibu, idara ya afya itajibu, na viongozi wa chama, bahati nzuri wakiongozwa na mwenyekiti, nao wako hapa wenye ilani yao, wamekuja kutusikiliza jinsi tunavyoyajenga mambo mazuri. Lakini tunapoendelea kujenga hoja, ziwe hoja ndani ya sekta ya elimu, lakini zilenge kujenga, sio kubomoana. Hakuna aliye mkamilifu kwenye utekelezaji na kwenye utendaji. Tutoe hoja zenye msingi wa kufanya nini?
Kujenga, tushauri, tuelekeze, tukosoane katika misingi ya kwa nini? Ya kujenga.
Malezi mengi tumewaachia daycare center. Yaani mama unaenda kwenye mihangaiko yako, mtoto umeshamtupa kwenye daycare, unajua kule atasoma daycare mwisho saa 9, unaongea na mwalimu, kama unalipa kwa mwezi 10,000, unamwambia mimi nakuongezea 5,000, naenda kazini, baada ya shule kaa na mtoto wangu mpaka saa 2, ukitoka shule unampitia. Hayo wamama sio malezi, tunapoteza watoto wetu. Yule mwalimu anayeshinda na mwanao hujui yuko katika mazingira gani. Lakini pia sasa hivi kuna vitendo vingi vya ukatili vinafanyika. Wazazi mko bize na kazi, wazazi mko bize kutafuta fedha. Hiyo fedha unaotafuta unatafuta kwa ajili ya mtoto. Leo mtoto akibakwa utatafuta fedha. Leo mtoto amefanyiwa ukatili, amelawitiwa, wewe utakwenda kwenye mamalishe. Sasa tukae na watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu, watoto wetu tuwafanye marafiki. Jua marafiki wa watoto wako, jua ratiba ya mtoto wako shuleni, anatoka saa ngapi na anarudi saa ngapi. Let's say anatoka saa 8, wewe utampa hata masaa 2 au 3, utajua kulingana na changamoto za usafiri, saa 10 amefika. Lakini mzazi, mtoto anakujia saa 3, saa 12, uulize ametoka wapi. Yaani wewe unachojua maadamu unatafuta ale ashibe. Sasa atashiba na vingine. Watoto sasa hivi unakuta mtoto wa miaka 5, mtoto nyumbani anakaa akisikia kupuu vinatoka peke yake. Wewe mama una kazi ya kupiga, hujui mtoto ana changamoto gani. Kaa na mtoto wako, hebu angalia huyu mtoto mbona vinatoka peke yake, shida ni nini? Mwamkague mtoto wako, pengine wameshampitia. Mama una kazi unapiga, choo kioni, kwa nini unajinyea? Haijakaa sawa. Kaa na watoto wako, sema nao. Lakini lingine na la mwisho, mtoto anapokuja kuharibikiwa, changamoto, lawama zinakuja kwa mwalimu, lawama zinakuja, unasema mwalimu, mbona mtoto wangu ameharibikiwa? Kwani mwalimu alituma? Wewe ndiye umezaa, simama na mtoto wako, lea mtoto wako, tusaidiane malezi ya watoto. Lakini mwisho, wazazi, tofauti zenu mnapogombana ndani ya nyumba, baba na mama, hasira mnazimalizia kwa watoto. Mtoto anakosa, wewe baba amekuacha, ameondoka. Mtoto yule sio kwamba amemwambia akuache. Mtoto anahitaji mahitaji, wewe unapiga, nenda kwa babako, aende wapi? Kwa hiyo wakati mwingine tofauti zetu tujaribu kuzimaliza ndani ya nyumba.
Ni kuhusu swala zima la uji. Mtoto kila siku nampa hela ya uji, analeta shuleni, lakini muda anaopewa uji huo ni mbovu. Mtoto anakuja shuleni asubuhi saa 12 na akifika hapa anafanya mitihani, kisha anaingia darasani kuendelea na masomo mengine. Ikifika saa 4 wanaruhusiwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu kupewa uji. Wao kuanzia darasa la 4 na kuendelea wanapewa uji saa 8, na uji unakuwa umepoa. Na ikiwa mmezungumza swala zima la kukataza masuala ya chakula kuuzwa shuleni.
Malalamiko yangu kuhusu pesa. Asubuhi akiondoka anasema kwamba, na kwenye kikao tulikuja tukaambiwa, lakini tuliomba, ila kutokana na wengine hatusikilizwi. Kwa hiyo leo hapa viongozi wote mpo, naomba ombi langu lisikilizwe. Akiondoka anataka 300 ya uji, 300 ya masomo ya jioni, naye mwenyewe bado sijampa pesa ya kutumia, na anarudi saa 11. Na lingine nilicholiomba, akirudi hiyo saa 11 anachoka, hata kwenda kwenye masomo mengine ya dini yaendi. Kwa hiyo kipato chetu tunachokipata ni kidogo, tunaomba mtusaidie. Hilo ndo la mwisho.
Kamati ya shule. Kwa hiyo mitihani hiyo ambayo inaendelea katika shule yetu na shule ya Mabatini ni makubaliano ambayo tumeingia Kati ya wazazi na kamati ya shule pamoja na walimu. Ninaona kama vile nitatumia muda mrefu kuelezea haya ambayo ameelezea mwenzangu. Ni mambo yanayofanana kabisa.